Katika kuhitimisha, una neno lipi la kuambia wanao, kuambia watu wote wanaokutizama na dunia kwa ujumla?
Katika kuhitimisha, kwa kweli dunia nzima kwa ujumla ninawashukuru sana waliokuwa wananiombea. Najua sio wote walionichukia. Najua ni wengi, kwanza wengi wameutambua ukweli ulioko ndani yangu. Najua kupitia kufuatilia clip za Mfalme Zumaridi wengi wameng'amua kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo napenda kuambia dunia ya kwamba ninawashukuru wote ambao mlikuwa upande wangu. Nasema asante sana kwa kuniombea, mmelia na mimi, jua mmeomba sana. Kwa hiyo nasema kwamba dunia nzima, Tanzania nzima, watu wote kwa ujumla ndio kwa mnafuatilia media ZumaridiNews TV na vyombo vya habari vingine. Ninawashukuru sana kwa kunifuatilia, lakini pia nimetoka gerezani, niko mzima, yani afya njema kabisa. Sema tu kwamba humu katika mikono yangu humu haiko sawa vizuri mikono hii kwa sababu ya virungu vile. Kwa hiyo walinifinya finya humu. Walinifinya. Kwa hiyo humu siko vizuri sana. Nitapata matibabu nitakuwa sawa, watumishi wa Mungu. Kwa hiyo nawashukuru sana dunia nzima kwa ujumla, hata pia serikali nawashukuru sana, amenitunza kwa muda mrefu sana. Nimekaa katika mikono yenu, watu wa magereza pia nawashukuru sana. Pia namshukuru sana nisiende mbali na Bwana Jela anaitwa Deogratias Maguza, pia na RPO, yani uongozi ulioingia mwezi wa 10. Kwa kweli ninawashukuru sana, nasema kwamba mbarikiwe sana, mmekaa na mimi kwa kiwango kikubwa sana, kwa utulivu, kwa amani, mmenipa amani kubwa sana uongozi huo. Maana kabla ya kuja nyie, tangu nimeingia gerezani mwezi wa 3 tarehe 3, nimekuja kuipata amani na furaha mwezi wa 10 baada ya kuja RPO mpya pamoja na bwana jela mpya. Hapo ndipo na mimi nilitambua kama kumbe na mimi ni mwanadamu. Mmenipokea vizuri jinsi mlivyokuja, nilieleza mambo yangu yote, changamoto zangu zote nilizieleza mbele zenu, uongozi mpya RPO pamoja na bwana jela. Nilieleza changamoto zangu zote mbele zenu katika uongozi kipindi nakabidhiana. Niliongea magumu yaliyonipata gerezani, niliongea mazito yaliyonipata gerezani, niliongea yani kila kitu kilichonipata gerezani niliongea. Lakini RPO pamoja na bwana jela mliyarekebisha masuala yote. Kwa hiyo mwezi wa 10 ndipo nilipata furaha kubwa na amani kubwa, maana mimi Mungu nilikuwa nikimuomba Mungu kila nilikuwa nikipiga magoti namwambia Mungu, naomba uniletee RPO mwingine, naomba ulete uongozi wa gereza mpya. Nilikuwa naomba sana hilo kama maisha niliyokuwa ninayaishi gerezani. Kwa hiyo nilikuwa ninapiga magoti sana, Mungu, ninakusihi Mungu, leta RPO mpya, leta bwana jela mpya Baba. Nilifanya maombi ya kutosha, lakini Mungu aliyekaa ndani ya kifua cha Mfalme Zumaridi aliyasikia maombi yangu, hatimaye nikaona bwana jela mpya, nikaona RPO mpya. Kwa hiyo katika yani uongozi huu mgeni wa kuanzia mwezi wa 10 baada ya kuingia gerezani, uongozi huu ndipo mimi nilipojitambua kwa mazingira niliyokuwa naishi hapo kwanza kabla hawajafika watu hawa. Lakini baada ya kufika watu hawa, hakika niliishi maisha mazuri sana. Yaani mazuri, ndio maana nimenenepa. Umeona? Kwanza kabisa bwana jela ninampa pongezi kubwa sana, yani pongezi la ajabu Maguza Deogratias. Ninakupa pongezi kubwa kwa jinsi ulivyokuwa unaishi na sisi. Sisi tulikuwa tunaitwa wahalifu. Japo sisi hatukuharibu kwa kweli. Umeona? Tuliitwa wahalifu na wahalifu wote tumle. Uliishi na wahalifu vizuri kwa amani zote. Yaani kwa kweli sikuwahi kuona kiongozi mzuri kama wewe. Maguza, bwana jela Maguza, hakika wewe ni mtu wa watu. Umeishi na gereza la wanawake vizuri, sijui kwa wanaume, lakini najua roho ile iliyokuwa kwa gereza la wanawake ndio roho iliyo katika gereza la wanaume. Umetetea watoto wadogo. Mimi nimeingia pale gerezani, watoto walikuwa nakunywa maziwa, inaletwa nusu lita ya maziwa jamani. Nusu lita ya maziwa watoto watano, na yakichemshwa yanapungua kwenye nusu lita. Lakini sasa hivi Maguza, watoto wanakunywa uji, watoto wanakunywa uji wa lishe. Watoto wanakunywa kila mtoto lita moja ya maziwa, lita moja, nusu lita ya maziwa kila mtoto. Umeona? Watoto wanaingiziwa chakula kwenye selo, wanaenda kula, maana wenyewe sio wahalifu. Hayo pia umewapa kipaumbele wagonjwa wa VVU kuingiza chakula usiku, maana wanakunywa dawa kali. Umeona? Lakini pale mwanzo haikuwa hivyo. Umewapa kipaumbele wagonjwa VVU, wanaingiza chakula usiku wanakula, wanameza dawa zao. Kiukweli Maguza, sitakusahau.
Kwa kweli uongozi wako umekuwa uongozi wa ajabu sana. Japo ulikuwa unaletewa maneno ya uongo juu yangu mimi Zumaridi ili unichukie, ili maisha yale ya zamani niyarudie, lakini ulikataa uongo wa watu. Ulikataa, ukasema mtu yoyote atakayeniletea uongo tena nitampatia adhabu. Maana nimeona Zumaridi hana matatizo. Ninakushukuru sana Maguza pamoja na RPO. Kwa kweli kazi yenu ni njema. Gereza la wanawake lina furaha. Yaani gereza la wanawake tangia uongozi huu umeingia gerezani, gereza la wanawake Butimba lina raha, watu wana amani, wanaishi, yani unajua kuishi, unaishi kama yani unalelewa. Na kweli magereza ni walezi. Magereza ni walezi, wanatakiwa wamlee mhalifu ili mhalifu anapotoka mle ingalau achukue tabia nzuri. Sio kwamba tena atoke mhalifu aendelee kufanya matabia mbaya. Lakini ukimlea vizuri, ukampokea mhalifu vizuri, ukamlea vizuri, lazima ile mhalifu kuna kitu fulani ambacho kitatoka kwake na atajifunza tena kitu kipya. Na atatoka akiwa mpya tena mhalifu. Kiukweli maelezi ya Maguza na malezi ya RPO waliumana. Niseme ni utawala wao uliumana. RPO akija pale anatamani aje na muziki pale, anatamani ba mcheze pale, yani kwa maana kuna watu ambao wamefungwa kunyongwa, kuna watu wamefungwa maisha pale, kuna watu wana miaka 5, kuna watu wana miaka 2, kuna watu wana miaka 10, kuna watu hivyo wameacha familia zao. Kwa hiyo wanakuwa wana misongo ya mawazo kwa ajili ya vifungo vyao, au wengine mahabusu, wamekaa mahabusu labda miaka 2 3. Kwa hiyo wanakuwa na mawazo. Kwa hiyo alichokuwa anakifanya RPO akija kutusalimia sisi, RPO mgeni aliyeingia mwezi wa 10, anakuja na kamziki, anapiga pale, tunacheza cheza pale, tunapoteza mawazo, tuna fly fly pale, tunamchezea, tunacheka naye, tuna amani naye, yani amani kubwa ya kutosha. Baadaye anatoka. Umeona? Haya, bwana Jela naye akija naye hivyo hivyo anawachekesha. Yaani anakuwa anawatolea yale mawazo. Unajua hata mtoto wako ukiwa kila saa tu uko mkali, kila saa tu uko mkali, kila saa uko mkali, mtoto ataharibikiwa. Mtoto lazima yake atafanyaje? Yaani ufahamu wako atapanic kwenye ufahamu wake. Lakini sasa bwana Jela alichokuwa anakifanya ni kutuweka sawa. Umeona? Anatusogeza, anatupa malezi mazuri. Wa mama wajawazito na wenyewe pia anawajali bwana Jela na RPO hujawahi kuona. Yaani mimba umebeba mwenyewe huko. Na wewe ndio umeiba au umefanyaje kule. Lakini ukija gerezani yeye haangalii kesi yako, haangalii wewe umeiba, umefanya nini. Yeye anachokijua ni kukulea, ni kukaa na wewe vizuri. Maguza huyo pamoja na RPO. Alileta watu pale wa msaada, akawaambia ununue blanketi wa mama wajawazito, akawapa mablanketi wa mama wajawazito mazuri ya kujifunika. Pia akawapa mablanketi wenye watoto wa wazazi wenye watoto, akapatia blanketi, maziwa pale yapungui, mayai, kitu ambacho sijawahi kukiona tangu nimeingia gerezani. Umeona? Watoto wadogo wadogo kila wiki wanapewa mayai mawili. Kila wiki, ambacho sijawahi kukiona mimi tangu nimeingia pale. Ndio mwezi wa 10. Haya, nusu lita ya maziwa watoto wanakunywa. Ikifika saa 6 watoto wanaletewa chakula chao kizuri, sio kama vile vyakula vyetu. Wanakula chakula kizuri, watoto wanapikiwa chakula kizuri. Wanaletewa maandazi, yaani watoto wa mle wamenenepa, watoto wa mle wamependeza. Na sasa hivi nimemwacha naandaa kuwapeleka shule. Maana pale kuna shule ya nani? Kuna shule ya magereza pale. Kwa hiyo nimeacha mchakato huo watoto waanze kusomeshwa, wasikae tu mle ndani. Wale watoto ambao wenye umri mkubwa mkubwa kidogo, nimeacha mchakato wa kwanza waanze kupelekwa shule. Kwa hiyo kwa kweli huo uongozi ninaushukuru sana uongozi na kushukuru sana Bwana Jela Maguza. Umekaa na mimi kwa kiwango kizuri sana. Umenitunza, umenipa faraja ambayo nilikuwa siko nayo. Maana kipindi cha mwanzo nilitaka nakufa na nilipata pressure. Mimi sikuwahi kuwa na pressure. Maisha yangu yote sikuwahi kuwa na pressure. Nilikuwa napima mara nyingi nyingi, sikuwahi kuwa na pressure. Lakini kwa maisha niliyoyaishi mle, wala sitaki kusimulia. Maana nikisimulia, sitaki kusimulia maisha nilikuwa naishi mle. Nilipata ugonjwa wa pressure, yani pressure nilipata. Walikuwa wakipima pressure pale magereza wanakuta 190, 180.
Hapo ilikuwa ni kabla ya ujio wa Bwana Jela.
Kabla ya ujio wa Bwana Jela, kabla ya ujio wa RPO, yani kukaa kwangu vizuri na pressure kushuka mwezi wa 10, kuanzia mwezi wa 3 mpaka mwezi wa 10 akaingia RPO mpya, utawala ukabadilika. Umeona? Akaingia Bwana Jela mpya, utawala ukabadilika. Kwa sasa yale mambo ambayo yote ndio nayapitia mle, nilikaa na RPO, maana huwa anakuja kusikiliza changamoto. Kwa hiyo unaeleza changamoto zako zote unazielezea. Kwa hiyo nilizieleza changamoto zangu zote kwa RPO. RPO alikaa nao.
Kwa hiyo walipokaa nao sasa, walipokaa nao staff yake akakaa nao, baada ya kukaa nao sasa mimi nikapata ahueni, umeona? Pamoja na Bwana Jeni nilimuelezea kila kitu, Bwana Jeni pia akakaa nao. Umeona? Kwa hiyo mimi kwa kweli ninashukuru uongozi, labda ningefia gerezani kwa sababu ni labda ningedondoka na kukata roho pale pale, yaani kwa sababu ya maisha ambayo nilikuwa naishi gerezani. Lakini pia hayo maisha niliyokuwa niishi gerezani ni makusudi ya Mungu. Lazima niyapitie, nisingeyakwepa. Ni makusudi ya Mungu nipite pale. Kwa hata wale walikuwa wananifanyia hivi na hivi, mimi siwezi kuwa, yani siwezi kuwa labda kuwasema sana nini, hapana. Mtumishi wa Mungu kama mtumishi wa Mungu lazima apitie mapito magumu ili wanadamu watambue kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu wa kweli. Kwa yale yote ambayo niyapitia, ni Mungu alinipitisha pale ili kusudi lake litimie, ili siku akija kuonyesha wanadamu kama ni mtumishi wangu, historia yangu nikianza kuitoa sasa ya mateso niliyoyapitia, wanadamu wote wanatambua kwamba hakika kweli huyu ni mtumishi wa Mungu kwa yale ambayo ameyapitia. Kwa hiyo Maguza, ninakushukuru sana baba. Nakushukuru sana hata kwa siku ya leo. Ninakushukuru sana Maguza. Ninakushukuru sana RPO, ninawashukuru sana mameja, ninawashukuru sana viongozi mbalimbali, ninawashukuru kina Peter, nawashukuru sana kina J4, J4 askari, nakushukuru sana Lozi, Kaselini, nawashukuru sana, mmekaa mimi vizuri kwa kweli, nawashukuru sana, nitaendelea kuwashukuru kwa wale wote ambao mlinipatia faraja hata kwa kipindi kigumu nilichokuwa nacho, mlinifariji, mlikaa mimi karibu, japo na nyinyi mlipata vita kubwa kukaa mimi karibu, mlipata vita kubwa sana. Mpaka wengine mkawa mnaomba na likizo mnaondoka kwa sababu yangu mimi msongwa, kwa sababu ya kunitetea mimi. Mungu awabariki sana. Gereza Butimba ninawapenda sana, uongozi naupenda sana. Naomba tu kwamba Bwana Jela uendelee na huo moyo wa kukaa na watoto vizuri. Mungu azidi kukubariki na kuzidishia upendo ulionao wa kukaa na wazazi vizuri na kuwatunza. Unawapa kila wakati sukari kilo moja moja, kiasi kwamba jambo hilo halikuwepo. Maziwa ya nusu lita kila mtoto, hilo jambo halikuwepo. Mayai watoto nawapa kwa wiki mara mbili, hilo jambo halikuwepo. Maandazi kuwapa watoto kila mara wanapata vitafuno, hilo jambo halikuwepo. Bwana Jela, sukari unawapa, hilo jambo halikuwepo. Chakula cha watoto cha peke yao, hilo jambo halikuwepo. Alapiona Bwana Jela, ninawashukuru sana hata kwa kazi njema ambayo mmefanya katika magereza. Mmelea watoto vizuri, mmetulea sisi vizuri, hamkujali sisi ni wahalifu, hamkujali sisi labda tumeua au tumefanya mambo mabaya mbalimbali, yote hayo hamkuyaangalia, bali mlikaa na sisi kama walezi wazuri, na ndivyo inavyotakiwa kukaa na watu vizuri, ili kuwapotezea mawazo ya yale makesi makubwa walionayo. Mbarikiwe sana, nawashukuru sana. Mungu awabariki. Naamini ipo siku tutakutana tu. Tutakutana, tutaonana. Naweza nikawakaribisha jamani, njooni tule chakula cha mchana. Msisite kuja jamani. Mmekaa mimi vizuri sana jamani, kwa kweli kuanzia mwezi wa 10 nilienjoy, kuanzia mwezi wa 10 nika happy, kuanzia mwezi wa 10 amani, furaha, faraja. Sitaki kuyasema yale yalikuwa nikuta mlimani mazito sana. Mungu awabariki sana.
Amina. Haya, ni swali nilielekeza.
Lazima niyaongee sasa, lazima.
Kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.